Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya vipindi ambavyo vimepita. Tunamshukuru kwa sababu ya uwepo wake katikati yetu. Ninyi wote ambao mmefika, Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Najua imekuwa zaidi ya mwezi mmoja na mzee wetu ndugu Adelard haiko pamoja nasi, alikuwa katika safari huko Kongo. Sasa Mungu amemrudisha katikati yetu. Tunashukuru Mungu sana kuona amemrudisha katikati yetu, na tunamkaribisha kuwasalimu jina la Yesu Kristo.
Ninawasalimu jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kweli nilifanya karibu mwezi mmoja Goma. Tulienda kule, nilikuta jamaa iko salama na kanisa nayo iko salama. Na sasa nilitoka pale wakanipatia salamu zenu, wakasema ni wasalimu jina la Yesu Kristo. Na mimi kufika hapa nilifika mwi asubuhi, ilikuwa 6 ndio nimeingia hivi hapa, ninachoka sana, lakini nimekazana nifike tu leo. Basi Mungu awabariki.
Tunamshukuru Mungu kabisa kwa kumlinda njiani. Hivi bila kukawia, tutasimama tusome neno la Mungu. Tunasoma mahali ambako tuko tunasoma leo, ndio itakuwa kumalizia hii mada, lakini mnajua kama neno la Mungu haliwezi kuisha. Tunasoma katika Luka 19 mstari wa 41 hadi 44. Luc chapitre 19 verset 41 à 44, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Comme il approchait de la ville, Jésus, en la voyant, le rassurait et lui dit: Si toi aussi au moins en ce jour qui t'est donné, tu connaissais les choses qui appartiennent à ta paix, mais maintenant elles sont cachées à tes yeux. Il viendra sur toi des jours où tes ennemis t'environneront des tranchées, t'enfermeront et te serreront de toutes parts. Ils te détruiront, toi et tes enfants au milieu de toi, et ils ne laisseront pas en toi pierre sur pierre, parce que tu n'as pas connu le temps où tu as été visité. Amen.
Alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja, adui zako watakujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujaliwa kwako. Amina.
Mungu abariki somo neno lake. Mnaweza keti. Wapendwa, mnajua kama hapa ndio tuko tunatoa mada ambayo tumeita kusema kutambua siku na ujumbe wake. Tuliona ya kwamba Mungu wetu ni muamuzi mwenye haki, na yeye kama vile muamuzi mwenye haki hawezi akawahukumu watu kama kwanza hakuwaarifu. Tuliona wakati dhambi zilizidika wakati wa Nuhu, Mungu akakusudia kuangamiza wanadamu, lakini kabla hajawaangamiza kwa gharika, Mungu alimtuma Nuhu na ujumbe ili wale ambao watatii ujumbe wapate kuepuka kasirani ya Mungu. Wakati dhambi zilijaa vile vile katika Sodoma na Gomora na miji ya kando kando, Mungu akakusudia kuangamiza hizo miji, lakini kabla hajaziangamiza aliwatuma malaika wawili waende Sodoma ili Loti na wote ambao walio wake watakaotii ujumbe wapate kuepuka kasirani ya Mungu. Tukaona ya kwamba wakati huu ambao tunaishi, hizo hizo dhambi zilizofanyika wakati wa Sodoma na Gomora, hizo hizo dhambi zilizofanyika vile vile wakati wa Nuhu, ndo dhambi ambazo zinafanyika tena kwa dunia kwa huu wakati. Na leo tumeenda hata zaidi, watu wamefanya zaidi ya kile ambacho walifanya wakati wa Sodoma na Gomora. Tukaona ya kwamba kama Mungu hakuvumilia hizo miji, kama Mungu hakuvumilia Wamemwacha Mungu, watu wamemwacha Mungu, lakini kabla kasirani ya Mungu haijashuka, Mungu nasi ametutumia ujumbe. Ni hapo ndo tulikuwa siku ya Ijumaa. Mungu nasi ametutumia ujumbe mwa hii wakati. Hii wakati tuko tunaishi utimilifu wa neno lililoandikwa katika kitabu cha Malaki, Malaki mlango wa 4, Malaki mlango wa 4 tunasoma kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Voici, je vous enverrai Élie le prophète.
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
Avant que le jour de l'Éternel arrive,
kabla haijaja siku ile ya Bwana
ce jour grand et redoutable.
iliyo kuu na ya kuogopesha,
Wapendwa, hizi siku ambazo tunaishi ni siku za mwanadamu, lakini kuna siku ambayo Biblia inaita siku ya Bwana. Na hiyo siku ya Bwana Biblia inatuambia katika kitabu cha Amosi mlango wa 5 ya kwamba hiyo siku ya Bwana si siku ya sherehe, hapana. Hiyo siku ya Bwana si siku ya kufurahi, hapana. Lakini Biblia inaita ni siku kubwa na ya kuogopesha, maana ni siku ambayo Mungu atamwaga kasirani yake kwa dunia. Mungu atalipisha kisasi dhidi ya wale wote ambao wamekataa ujumbe wa wakati wao, juu ya wale wote ambao hawakutambua huu wakati ambao Mungu amewatembelea. Sasa Mungu anasema kabla hiyo siku haijafika atatutumia Eliya nabii. Eliya nabii atafanya nini? Il ramènera le cœur des pères à leurs enfants
naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto
et le cœur des enfants à leurs pères,
na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao,
de peur que je ne vienne frapper le pays d'interdit.
ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Ili watu wasipigwe kwa laana, ili watu wasipate hizo mapigo ambazo zitaanguka kwa dunia, inabidi wamkubali Eliya na ujumbe ambao ameleta kwa kuturudisha mioyo yetu kwa wababa. Kama mmesoma vizuri hapa, inasemeka ya kwamba Eliya atafanya kazi mbili. Kwanza atarudisha mioyo ya wababa kwa watoto, kisha anasema atarudisha mioyo ya watoto kwa wababa. Hiyo sehemu ya kwanza ya kurudisha mioyo ya wababa kwa watoto ilitimilika, kumepita miaka 2000 katika huduma ya Yohana Mbatizaji. Katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza tusome kwa mstari wa 16. Hapo ni wakati malaika Gabrieli anamtokea Zakaria babake na Yohana Mbatizaji ili amtangazie ya kwamba mke wake Elizabeth atamzaa mwana naye atapewa jina la Yohane. Hasa malaika ako anaambia Zakaria ni nini ambayo Yohane atafanya. Kwa mstari wa 16, Luka mlango wa kwanza, il ramènera plusieurs de fils d'Israël au Seigneur leur Dieu.
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao,
Il marchera devant Dieu avec l'esprit et la puissance d'Élie
naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya,
pour ramener les cœurs des pères vers les enfants
ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto
et les rebelles à la sagesse des justes,
na kuwatilia waasi akili za wenye haki,
afin de préparer au Seigneur un peuple bien disposé.
na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Wapendwa, Mungu anaheshimu neno lake. Wakati Mungu anasema kuhusu Yohana Mbatizaji, anatoa tu hiyo sehemu ya kwanza, anasema atarudisha mioyo ya wababa kwa watoto, kisha andiko inaishia hapo. Na japo hiyo mahali ambapo tulisoma katika Malaki wanasema na mioyo ya watoto kwa baba zao. Ni kusema hiyo sehemu ya pili inahusu mtu mwingine, ndio kwa maana Mungu hakuisema kuhusu Yohana Mbatizaji. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo wakamuuliza kuhusu Eliya ambaye alipaswa kuja, wakamuuliza na Yesu akawajibu, akawaonesha kama Eliya alipaswa kuja kwa wakati utakaokuja ama au futur. Katika Marko mlango wa 9 na mstari wa 11, Mlango wa 9 mstari wa 11, Marc 9 verset 11, les disciples lui firent cette question:
Na wakamuuliza wakisema,
pourquoi les scribes disent-ils qu'il faut qu'Élie vienne premièrement?
mbona waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Il leur répondit:
Akajibu akawaambia,
Élie viendra premièrement
ni kweli Eliya yuaja kwanza
et rétablira toutes choses.
na kurejeza upya yote,
Eliya atakuja kwanza na atarejeza, atarudisha mambo yote. Lakini kwa mstari wa 13 anasema kuna Eliya ambaye ameshakuja. Mais je vous dis qu'Élie est venu
lakini nawaambia Eliya amekwisha kuja,
et qu'ils l'ont traité comme ils ont voulu,
nao wakamtendea yote waliotaka kama ilivyoandikwa.
selon qu'il est écrit de lui. Kuna Eliya ambaye alikuwa ameshakuja na kuna Eliya ambaye atakuja. Hata Mtume Petro katika Matendo ya Mitume mlango wa 3 kwa mstari wa 19, naye alisema kuhusu huu wakati wa kurejeza mambo yote. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 3 na mstari wake wa 19 hadi 21, Actes chapitre 3 verset 19 à 21, Répentez-vous donc et convertissez-vous
Tubuni basi murejee,
pour que vos péchés soient effacés,
ili dhambi zenu zifutwe,
afin que des temps de rafraîchissement viennent de la part du Seigneur,
zipate kuja nyakati za kuburudishwa,
et qu'il envoie celui qui vous a été destiné, Jésus-Christ,
apate kumtuma Kristo Yesu muliyewekwa, kumtuma Yesu Kristo
que le ciel doit recevoir jusqu'au temps du rétablissement de toutes choses.
ambaye ilipasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote.
Biblia inasema ya kwamba Yesu anapaswa pokewa mbinguni. Yesu anapaswa baki mbinguni hadi wakati wa kutengeneza mambo yote, hadi wakati wa kurudisha mambo yote. Na tumesoma ni nani ndo atarudisha mambo yote. Yesu alisema Eliya atakuja kwanza, naye atarudisha mambo yote. Si kwamba huyo Eliya wa Agano la Kale ndo atafufuka, hapana. Lakini kuna mtu ambaye atakuwa na roho ya Eliya. Kama vile mnajua Elisha alikuwa na roho ya Eliya. Wakati Eliya alipaswa kunyakuliwa, Elisha akamwambia Eliya akamwambia Elisha, uniombe kile unachotaka. Elisha akamwambia, kile ambacho nataka, nataka roho iliyo juu yako iwe juu yangu mara mbili. Eliya akamwambia, umeomba kitu kigumu, lakini kama unaniona wakati niko naenda, hiyo ambayo umeomba itatendeka. Wakati Elisha alirudi na Eliya amenyakuliwa, alirudi na koti ya Eliya akaipiga kwa maji wa Yordani, maji ikafunguka, Eliya akapita. Wana wa manabii wakasema, hakika roho ya Eliya iko juu ya Elisha. Vile vile roho ya Eliya ilitumika pamoja na Yohana Mbatizaji kama vile tumesoma. Na katika huu wakati wetu kuna mtu ambaye Mungu alimtuma, anaitwa ndugu yetu Branham. Mungu alimtuma akiwa na roho ya Eliya, si ili aunde dini mpya. Kama tunakusanyika hapa wapendwa, hatukusanyike kama vile dini mpya. Ninyi ambao mmeamini hapa nyuma, kama mtu anawauliza mnaingia kwa kanisa gani, hakuna kusema kuna dini mpya ambayo imeanza sasa. Hapana, sisi hapa hatuko dini. Kama Mungu alitutumia ujumbe ni ili aturudishe kwa ile Kikristo cha zamani.
Amen.
Kama Mungu alitutumia ujumbe ni ili arudishe mioyo ya watoto ambao ni sisi kwa imani ya wababa ambao ni mitume.
Amen.
Ni mitume ndo wa baba zetu.
Amen.
Sisi hapa wapendwa, hatuhubiri kitu kingine isipokuwa kile ambacho mitume walihubiri.
Amen.
Imani tunayo ni kwamba turudie, na ili Ni kanisa la Mungu? Hapana. Ili watu waitwe kanisa la Mungu, si kwamba watu wanaimba vizuri, mapasta wanavaa sijui suti, mapasta wanakuja na madigrii kubwa kubwa za teolojia, ndio hiyo kanisa inaitwa kanisa la Mungu. Acha niwaoneshe shorts ili kanisa liitwe kanisa la Mungu. Hasa mtaangalia kama lile kanisa liko wapi. Katika Waefeso mlango wa 2. Kwa maana tumesoma ya kwamba Eliya anapaswa kuja ili arudishe mambo yote. Kwa maana neno la Mungu, wapendwa, ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu, kama vile neno la Mungu, kama vile Biblia inashuhudia. Na wakati mbegu imepandwa, kama mlimaji amepanda mbegu ya maharagwe, wakati inaanza kukua, hautaona hiyo mbegu ambayo ilipandwa, utaona ni mti ndio unatoka, utaona majani yanakuja. Lakini kwa mwisho, kwa wakati wa mavuno, mlimaji atavuna mbegu zinazofanana na lile mbegu ambalo lilipandwa. Na neno la Mungu kama vile mbegu lilipandwa siku ya Pentekoste, muda wa vizazi, wakati madhehebu yalikuja, wakati neno la Mungu lilifikia watu wa mataifa, wakati lilifika Roma, kwa sababu kama vile Biblia inasema, kabla hatujasoma hapo tubaki tu hapo kwa Waefeso mlango wa 2, twende kwa mstari wa 11. Mstari wa 11 hapo musiki. Wakati Yesu Kristo alikuwa hajatupea neema sisi watu wa mataifa, kila taifa, kila kabila walikuwa wanamwabudu Mungu wao. Na watu wa mataifa walikuwa na miungu mingi. Ni Israeli tu ndo walikuwa wakimwabudu Mungu wa kweli. Kwa dunia yote mzima, Israeli tu ndo walikuwa wakimwabudu Mungu wa kweli. Ndio kwa maana Mungu huyo ambaye tunamwabudu anaitwa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli. Kwa maana sisi wote mataifa, wa Kenya, wa Kongo, wa Nyarwanda, Waganda, sisi sote tulikuwa tukiabudu miungu, tukiabudu sanamu, tukiabudu vitu ambavyo havingeweza kuokoa. Ndivyo neno la Mungu linatuambia kwa mstari wa 11, c'est pourquoi vous autrefois païens dans la chair,
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu mataifa kwa jinsi ya mwili,
appelés incirconcis par ce qu'on appelle circoncis,
mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa,
et qui le sont à la main de l'homme, et qui le sont à la chair par la main de l'homme.
yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono,
Souvenez-vous que vous étiez en ce temps-là sans Christ,
kwamba zamani zile mulikuwa hamna Kristo,
privés du droit de cité en Israël,
mumefarakana na jamii ya Israeli,
étrangers aux alliances de la promesse.
wageni wasio na agano,
Tulikuwa hatuna agano, agano ya ahadi. Ahadi za Biblia zilikuwa hazituhusu. Ndio kwa maana wakati yule mwanamke Mkanana alimuona Yesu na binti wake amegonjwa, kwa sababu hakukuwa Myuda, yule mwanamke akamkimbilia Yesu. Ee Yesu mwana wa Daudi, unionee huruma, binti yangu anasumbuliwa na pepo mchafu, kuja umuponye. Yesu akasema, nilitumwa kwa kondoo zilizopotea za wana wa Israeli. Wakati yule mwanamke alikazana akimlilia Yesu, akamwambia, mwanamke, si vizuri chakula ya watoto kuipewa umbwa. Kabla Yesu Kristo hajakufa msalabani kwa ajili yetu, mbele ya Israeli tulikuwa tunaangaliwa kama vile umbwa, kwa sababu tulikuwa hatuna Mungu wa kweli. Biblia inasema tulikuwa hatuna ahadi za Mungu, sans espérance
bila matumaini
et sans Dieu dans le monde.
na bila Mungu duniani.
Mais maintenant, alléluia, en Jésus-Christ, vous qui étiez jadis éloignés,
Lakini sasa, amen, katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza,
vous avez été rapprochés par le sang de Christ.
mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
Sisi ambao Amekuwa Mungu wetu.
Amen.
Kwa maana Mungu alimwambia Abrahamu, kupitia uzao wako. Huo uzao haikukuwa Isaka, lakini huo uzao ilikuwa ni Yesu Kristo. Kupitia uzao wako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa.
Amen.
Kupitia Yesu Kristo sisi sote tumepata wokovu. Sasa wakati injili iliingia katika mataifa, watu ambao walikuwa wanaabudu miungu, watu ambao walikuwa na miungu yao, injili ikafika vile vile Roma. Roma nao walikuwa na miungu yao. Hasa ni hapo ndo sasa wakatoa sasa ile imani ya kuabudu miungu mingi wakaiweka katika Kikristo. Ni hapo ndo unaanza sasa sikia mambo ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Lakini katika Biblia yale mambo haya watu wanaanza kukata mahadisi ambazo haziko katika Biblia. Wakati mwanadamu alianguka mbinguni, kukakuwa mkutano, Mungu Baba hapo na mandevu makubwa hivi, na Mungu Mwana hapo kijana, na Mungu Roho Mtakatifu hapo kama njiwa. Mungu Baba akaogopa kuja kutuokoa. Hasa Mungu akauliza, nitamtuma nani? Mungu Mwana akajitoa akasema, mimi nitakwenda. Mungu Roho Mtakatifu akasema, baada ya yeye kwenda ndo mimi sasa. Wapendwa, hadithi kama hizo zimeandikwa wapi katika Biblia? Wakatoa miungu yao ya kipagani wakaweka hapo, wakatoa Kikristo. Ndio kwa maana hata sherehe ya Noeli, kusema kuzaliwa kwa Yesu, ilikuwa ni siku ambayo walikuwa wakisherekea Mungu jua, ndo wakaitoa wakasema acha tuweke hapo Yesu. Wao ambao walikuwa wakiabudu mizimu, kuna nafasi ya mizimu wakasema acha tuwaite watakatifu, mtakatifu fulani utuombee, mtakatifu fulani utuombee. Na japo hiyo Mungu ameshakataza watu kuzungumza na wafu, sio imani ya kweli. Sasa wakati yenye neno la Mungu lilifika huko, wakachanga changa neno la Mungu, wakaanza kuuza uokovu. Wakati mtu ametenda dhambi, wanamwambia alipe tu pesa na dhambi zake zitasamehewa. Ndo hapo sasa watu walikuwa wanaanza kulipia dhambi hata baada walianza kulipia dhambi kabla hawajazitenda. Unaona mtu analipia dhambi ya wiki moja, ya mwezi moja, ya mwaka mmoja, manake huyo mwaka wote, kwa sababu ameshalipa pesa, anaweza akafanya dhambi jinsi anataka na dhambi zake zitasamehewa. Ni hapo sasa ndo Mungu akamsimamisha mtu ambaye anaitwa Martin Luther, aliyekuwa ni padri huko. Mungu akamsimamisha akasema, wokovu haiuzwe, hapana, lakini neno la Mungu linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kama mtu anamwamini Yesu, dhambi zake zimesamehewa, si kwamba atatoa pesa, hapana. Hasa mambo yakakwenda yako yanarudi vile vile polepole, watu walikuwa wameharibu. Ndio hiyo kusema mbegu ambayo ilipandwa wakati inakuwa, hutaona hiyo mbegu. Neno la Mungu likawa kama vile halionekani, lakini kwa mwisho, kwa sababu tunaishi wakati wa mwisho, tunaishi kwa siku ya mavuno, tunapaswa pata tena ile ile mbegu ambayo ilipandwa siku ya Pentekoste. Ndio kwa maana Mungu kwa hii wakati ametutumia ujumbe wa pendo. Wakati unaambia mtu ya kwamba mimi ninaamini ujumbe wa kibiblia wakati wa mwisho, akikuuliza ujumbe wa kibiblia wakati wa mwisho ndio kusema nini? Unamwambia ujumbe ni kusema turudie kwa Biblia.
Amen.
Kila kitu kisi maandiko inasema. Kama ni ubatizo, kisi maandiko inasema. Watu ambao wanabatizwa kwa vyeo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tumeshawauliza siku nyingi, mtupe tu mtu mmoja ambaye aliwahi kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mkituonesha tu mtu mmoja, sisi sote kanisa nzima tutakuja mtubatize hivyo. Hawana, kwa sababu mitume hawakubatiza hivyo. Hiyo ni imani ambayo ni imani ya kigeni, ni imani ya kanisa Katolika. Lakini hapo kumwanzo, wakati wa mitume haikuwa hivyo. Kila kitu kama vile maandiko inavyosema. Hiyo ndio imani ya mitume. Twende kwa mstari wa 19.
Mstari wa 19 hapo katika wa Efeso tu mlango wa pili. Ainsi donc,
Basi tangu sasa
vous n'êtes plus des étrangers ni des gens du dehors,
ninyi si wageni wala wapitaji,
mais vous êtes concitoyens des saints,
bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu,
gens de la maison de Dieu.
watu wa nyumbani mwake Mungu.
Nini ndio inatufanya kuwa watu wa nyumbani mwa Mungu? Mstari wa 20, car vous avez été édifiés
Mmejengwa juu ya msingi
sur le fondement des apôtres et des prophètes, Jésus-Christ lui-même
ya wamitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe
étant la pierre angulaire.
ni jiwe kuu la pembeni.
Kanisa la Yesu Kristo halijengwe juu ya katekismu, hapana. Kanisa la Yesu Kristo halijengwe juu ya teolojia, hapana. Lakini kanisa la Yesu Kristo linajengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Hapa nyuma nyuma kuna tulikuwa katika group ya WhatsApp ya wenzangu ambao tulimaliza shule pamoja, tuko tunazungumza kuhusu uzao wa nyoka. Wao wanadhani ya kwamba katika bustani ya Edeni Adamu alikula mitunda hii akakula. Wakati tuko tunazungumza pamoja, mmoja akatoka akasema, yale mambo yote ni hadithi ambazo hazikukua, ziliandikwa tu ili tupewe ndani funzo. Nikamwambia hapana, kama ni hadithi ambazo hazikukua, kwa nini Yesu Kristo wakati alipana alama za kuja kwake anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu? Yeye anasema kama hicho kitabu cha Mwanzo hakikukua kwa maana ni Musa ndo amekiandika, kwa maana Musa hangeweza kuandika mambo ambayo hakuonaga. Hapana wapendwa, Biblia haisemi ya kwamba ni watu ndo waliandika. Biblia inasema ni kwa kusukumwa na Roho Mtakatifu ndo watu walisema kwa upande wa Mungu.
Amen.
Kweli hivyo vitabu viliandikwa. Sijui kama katika Kiswahili tutasema namna gani. L'écrivain, c'était Moïse, mais l'auteur,
Mwandishi alikuwa Musa, lakini mwenyeji
c'est le Saint-Esprit.
ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndo alikuwa anaambia Musa, andika hivi. Hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na dunia. Ni Mungu aliyekuwa hapo mwanzo, ni yeye ndo aliambia Musa andika.
Amen.
Mungu akaeleza Musa mambo ya wakati wa Nuhu, hata kama Musa hakukuwa. Yesu akasema kama ilivyokuwa. Hata Petro mwenyewe nikamuonesha hii andiko. Hata Petro mwenyewe wapendwa, hata Petro mwenyewe anashuhudia ya kwamba dunia iliangamia kwa maji. Katika waraka wa pili wa Petro mlango wa 3, 2 Pierre chapitre 3 kwa mstari wa 5. Il veut l'ignorer en effet.
Mstari wa 5.
Oui.
Maana kufumba macho yao wasione neno hili.
Ni wao wenyewe ndio wanafumba macho, lakini neno la Mungu liko wazi.
Amen.
Wao wenyewe ndio wanakataa kuliamini. Wapendwa, mvurugano ama mchafuko haiko katika neno la Mungu. Mvurugano ni katika vichwa vya watu, hapana katika neno la Mungu. Neno la Mungu liko wazi. Wanafumba macho yao wenyewe ili wasione. Ils veulent ignorer que des cieux existaient autrefois par la parole de Dieu.
Ya kuwa ziliwako zamani mbingu na nchi,
De même qu'une terre tirée d'eau est formée au moyen de l'eau, oui.
pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno.
Et que par ces choses, le monde d'alors périt submergé par l'eau.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji.
Dunia ya hiyo wakati iligharikishwa na maji. Wapendwa, hawa watumishi wa Mungu Yesu Kristo na Petro hawangerudilia haya mambo kama hayakukuwaga huko mbele. Kanisa halijengwe juu ya teolojia. Wanateolojia wapendwa hawakwende kusoma neno la Mungu.
Wanakwenda ndo kusoma kile ambacho dini zao zinasema. Kwa maana ingekuwa wanasoma neno la Mungu, kama wote ambao walisoma teolojia wanakuwa na usemi moja. Lakini utakuta Wakatolika wana usemi wao, wa Pentecost wana usemi wao, Wabaptisti wana usemi wao, na wengine wana usemi wao, wa Seventh Day nao wana usemi wao, na japo hiyo wote wanasema ya kwamba wamekwenda kusoma Biblia. Lakini chukua wale ambao walifunzwa na Mungu. Chukua Petro, chukua Paulo, chukua na Mathayo, chukua na Bartolomayo, chukua na Marko, ukaweka Biblia katikati yao, na sisi unatuweka hapo, sote tutasema lugha moja, kwa maana sote tumefundishwa na Mungu mmoja, tumefundishwa na Roho mmoja. Sasa Biblia inatuambia ya kwamba kile ambacho kinatufanya kuwa kanisa la Mungu, nyumba ya Mungu, ni kwamba tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii, Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembe.
Amen.
Kile ambacho mitume hawakusema, kile ambacho manabii hawakusema, kile ambacho Yesu Kristo hakusema hakina nafasi katika hii kanisa.
Amen.
Katika hii kanisa ni kile ambacho Mungu amesema, na kile ambacho Mungu amesema kinapatikana wapi? Ni katika Biblia.
Amen.
Wamitume wakafundisha katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 4 na mstari wa 6. 1 Corinthiens chapitre 4 verset 6. C'est à cause de vous, frères, que j'ai fait de ces choses une application à mes personnes et à celle d'Apollo,
Basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo
afin que vous appreniez à nos personnes
kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza
à ne pas aller au-delà de ce qui est écrit.
kutokupita yale yaliyoandikwa.
Mjifunze kwetu sisi mitume kutokwenda mbali na ile iliyoandikwa.
Amen.
Hapa ni imeandikwa.
Amen.
Ninakumbuka Jumapili iliyopita Mzee Basema alikuwa anatuelezea ushuhuda wake ya kwamba siku ya kwanza wakati alisikia ujumbe, anasema mtumishi wa Mungu ambaye alihubiri hiyo siku akasema, ninyi ambao mmefika, kama unasikia tunasema kitu ambacho hakiko katika Biblia, twaa hicho kitu, tupa kwa dirisha. Kila mhubiri ni hivyo ndo anapaswa sema. Hatuhitaji mawazo ya wanadamu, hatuhitaji mimi ninaona, mimi ninadhani. Mungu ameshasema yote.
Amen.
Sema kile ambacho Mungu amesema. Ndio imani yetu, ndio tofauti yetu na makanisa zingine, ndio tofauti yetu na imani nyingine, kile ambacho Mungu amesema. Na kenye Mungu amesema kinapatikana wapi? Katika Biblia. Timotheo wa pili mlango wa 3. Hiyo ndo imani ya mitume, na ni hapo ndo tumerudishwa. Nataka muelewe kabisa ujumbe ambao tumepokea si kutuletea dini mpya, hapana. Si kutuletea dhehebu mpya, hapana. Ni kuturudisha kwa ile ambayo mitume waliamini. Sasa mitume waliamini nini? Timotheo wa pili mlango wa 3 na mstari wa 16 na 17. 2 Timothée chapitre 3 verset 16 à 17. Toute écriture est inspirée de Dieu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Est utile pour enseigner,
lafaa kwa mafundisho
pour convaincre,
na kwa kuonya
pour corriger,
na kwa kuongoza
pour instruire dans la justice,
na kwa kuwaadibisha katika haki,
afin que l'homme de Dieu soit accompli
ili mtu wa Mungu awe kamili,
et propre à toute bonne œuvre.
Amekamilishwa apate kutenda kila tendo njema.
Kila andiko limepuliziwa na Mungu na linafaa kwa kufundisha, linafaa kwa kuhakikisha.
Amen.
Wapendwa, sisi hatuwahakikishe watu kwa mawazo yetu wenyewe, hapana. Tunakusomea tu andiko. Ni andiko ndo linafaa kwa kuhakikisha mtu.
Amen.
Unataka kumhakikishia mtu kama ubatizo wa kweli ni katika maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, yote yameandikiwa humu. Unataka kumhakikishia mtu kama Mungu ni mmoja na jina lake ni Yesu Kristo, yote yameandikwa humu.
Amen.
Unataka kumhakikishia mtu kama wanawake hawapaswi kuhubiri, yote yameandikwa humu.
Amen.
Unataka kumhakikishia mtu ya kwamba wanawake hawapaswi kuvaa trouser, suruali ya wanaume, yote yameandikwa humu.
Amen.
Unataka kuhakikishia mtu kama wanawake wanapaswa jisitiri, kuvaa kwa namna ya adabu na heshima, wakati wanakuona wanasema huyu ni binti Mkristo. Acha tupasome. Kunapaswa kuwa tofauti, wapendwa, kati ya mwanamke Mkristo na wapagani. Tofauti inapaswa onekana katika Tito mlango wa pili, Tito chapitre 2 verset 2, dit que les femmes âgées,
Ya kwamba wazee, useme ya kwamba wazee wawe wenye kiasi,
c'est pas vraiment ça, mais wanawake wenye kukomaa doivent aussi avoir l'extérieur qui convient à la sainteté.
wastahivu, wenye busara, wazima katika imani.
Ah, Kiswahili haisemi. Tafsiri kile ambacho nasema, dit que les femmes âgées
Ambia wanawake wanaokomaa
doivent aussi avoir l'extérieur qui convient à la sainteté.
wawe na hali ya nje inayostahili utakaso.
Sisi hapa hatuna mahubiri ya kusema mvae jinsi mnataka, mjipambe jinsi mnataka, mfanye jinsi mnataka, kwani Mungu haone nje, Mungu anaona ndani. Hapana. Mungu anasema na hali ya nje istahili utakatifu.
Amen.
Wakati wanakuona wanasema huyu ni binti Mkristo, huyu ni mama Mkristo. Hapana kutofautisha na wapagani. Kila kitu, wapendwa, kama vile maandiko yanasema.
Amen.
Hasa mahali ambako nataka tumalizie ni kusema si mafundisho tu ndo yanapaswa kurudia kwa wamitume, hapana, lakini vile vile na maisha.
Amen.
Wakati wanasema Eliya atakuja na kurudisha mambo yote, si mafundisho tu. Kweli tunaamini kama vile mitume, Mungu mmoja, jina lake ni Yesu Kristo. Yule Mungu alifanya kazi tatu. Anaitwa Baba juu ako juu ya yote, ni yeye ndo alituumba. Anaitwa Mwana kwa sababu alivaa mwili kuja kutuokoa. Anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu yule yule Mungu ako katika kanisa lake kwa kuliongoza. Na asubuhi ya leo yule Mungu ako hapa katikati yetu kama vile Roho Mtakatifu. Hiyo tunaiamini kama vile mitume waliamini, ni vizuri. Ubatizo tunabatiza kama vile wa mitume katika maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, kama vile mitume walivyobatiza. Tunajua ya kwamba wanawake hawapaswi kuhubiri, lakini kama wanawake wanataka kuhubiri, acha niwape andiko. Mungu amewaruhusu kuhubiri, lakini namna gani mtahubiri? Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 mstari wa kwanza. 1 Pierre chapitre 3 verset 1. Wadada zetu msikie hii neno. Femmes, soyez de même soumises à vos maris,
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu,
afin que si quelques-uns n'obéissent point à la parole,
kusudi ikawako wasio liamini neno,
qu'ils soient gagnés sans parole,
wavutwe kwa mwenendo bila neno,
pasipo neno, mais par la conduite de leur femme.
haya pasipo neno, lakini kwa mwenendo ya wake zao. Amen.
Kama mnataka kuwavuta watu.
Kwa Kristo, Biblia inasema msihubiri, lakini mwenendo wenu ndo uhubiri, maisha yenu ndo ihubiri.
Amen.
Haleluya! Tunaamini kama vile wa mitume walivyoamini katika kila kitu. Hasa sio neno tu ndo linapaswa kurudishwa. Twende katika Matendo ya Mitume tuangalie na maisha ya wale wa pale kumwanzo. Matendo ya Mitume mlango wa pili, sio neno tu, lakini hata maisha nayo inapaswa kurudishwa.
Amen.
Hiyo maisha ya neno nayo inapaswa kurudishwa. Matendo ya Mitume mlango wa pili na mstari wa 37, 37 wanauliza tufanye nini? 38 wanawaambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Kwa 41, 41, ceux qui acceptèrent sa parole,
Nao walilolipokea neno lake
kama vile nasi tulipokea neno lake, furent baptisés, kama vile nasi tulibatizwa.
wakabatizwa,
Et en ce jour-là, le nombre des disciples s'augmenta d'environ 3000 âmes.
na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Lakini hawakuachia hapo.
Amen.
Si kwamba wanasema tumeamini, tumebatizwa, kisha tunapachika mikono. Hapana. Tumeamini, tumebatizwa, kisha tunakwenda zetu manyumbani. Hapana. Biblia inasema il persévère.
Wakawa wakidumu.
Kudumu si jambo la siku moja, hapana. Kudumu ni kusema maisha yote, siku kwa siku, ndo kudumu hiyo. Ça persévérer au jour le jour, pas un seul jour.
Dumu siku kwa siku, si siku moja tu.
Il persévérait dans l'enseignement des apôtres,
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume
dans la communion fraternelle,
na katika ushirika
dans la fraction du pain
na katika kuumega mkate
et dans les prières.
na katika kusali.
La crainte s'emparait de chacun.
Kila mtu akaingiwa na hofu,
Et il se faisait beaucoup de prodiges
ajabu nyingi na ishara,
et de miracles par les apôtres.
ajabu nyingi na ishara zikafanyiwa na mitume.
Biblia inasema wakadumu. Wakadumu katika kitu gani? Wakadumu katika mafundisho ya wamitume. Hata Bwana wetu Yesu Kristo wakati alipana agizo la kubatiza, hakusema mkishabatiza watu warudi manyumbani wakae. Hapana. Ndo kwa maana ibada zimeendelea. Wakati ninaona nyote, ninajua kama sote hapa tumeshabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, lakini kwa nini ibada zinaendelea? Yesu Kristo alisema kwa Mathayo mlango wa 28, Mathayo 28 na mstari wa 19, 19, allez faites de toutes les nations des disciples,
Basi enendeni mukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu,
Ninafikiri hapo sisi sote hakuna mwenye anakoa kwa hiyo andiko, kwani sote tumeshaiamini. Wakati anasema kwa jina, hakusema kwa majina, amesema kwa jina moja, ndio jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu alikuja akawafunulia kama hilo jina ni jina la Yesu Kristo, ndivyo wote wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa andiko haishi, anasema et enseignez-leur
na kuwafundisha
à observer tout ce que je vous ai prescrit.
kuyashika yote niliyowaamuru.
Kisha ubatizo tunapaswa fundishwa yote ambayo Mungu aliamuru.
Amen.
Ni kwa mafundisho ndo Mkristo anakuwa. C'est par l'enseignement qu'un chrétien grandit.
Ni kupitia mafundisho Mkristo anakomaa katika imani.
Ni kupitia mafundisho. Lakini mtu ambaye amebatizwa kisha anakwenda zake, hafike kwa Kanisa, nimeshawaambia, si Yesu Kristo ndo amesema wakati pepo inatoka kwa mtu haiende mbali, hapana, inabaki kando, iko inachunguza ni nani ndo ataingia mahali ambako mimi nilikuwa. Kama Roho wa Mungu haingia, na Roho wa Mungu hawezi ukamtofautisha na neno la Mungu. Roho wa Mungu anakuja mahali ambako neno la Mungu liko.
Amen.
Ni kama neno la Mungu liko ndani mwetu, ni lile neno ndo litavuta Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini kama neno la Mungu haliko, Roho Mtakatifu atabaki mbali. Kwa maana Roho Mtakatifu anamaanishwa na njiwa. Roho Mtakatifu hawezi akatua mahali ambako kuna uchafu, na kitu ambacho kinatusafisha ni neno la Mungu.
Amen.
Hiyo pepo haiende mbali, inakaa kando ikichunguza ni nani ameingia. Kama inaona hakuna ambaye amemgomboa huko, inasema nikirudi peke yangu watanifukuza tena kama vile walivyonifukuza mbele, acha nende niwaite wagomboa wangu. Biblia inasema anaenda anaita saba zilizo na nguvu kuliko yeye, manake wanakuwa nane. Alikuwa mmoja, wanarudi wakiwa nane. Na Biblia inasema hali ya huyo mtu inakuwa mbaya sana kuliko hali yake ya kwanza. Mtu ambaye anaamini neno kisha anaanguka mdhambi, wapendwa, anakuwa mbaya kuliko hata mpagani. Anafanya mambo ambayo wewe mwenyewe unasikia, unaweka mikono kwa kichwa, unasema kuna mtu ambaye anaweza akafanya mambo kama haya. Anakuwa mbaya kuliko jinsi alikuwa zamani. Kama neno la Mungu halikae ndani mwetu, tusidharau neno la Mungu. Wapendwa, mambo ambayo usijute hata fare ambayo umelipa kuja hapa. Hapana, hapana, ni kwa faida yako, ni kwa faida yako.
Amen.
Siku utafika mbinguni, wakati utapewa nyumba yako ya dhahabu, hautasema ndugu Salomo ulinihubiri, sasa toa chumba moja hapa. Hapana, utakaa ndani wewe peke yako. Ni kwa faida yako. Utakwenda mbinguni kwa faida yako.
Amen.
Tumeshasoma neno la Mungu ya kwamba wakati tu unatii neno, baraka ni nyingi. Mungu anatubariki na hapa duniani na anatubariki vile vile wakati utakaokuja na mbinguni tunabarikiwa kama tunatii neno la Mungu. Ni kwa faida yako.
Amen.
Ni kwa faida yako. Usipuuze neno la Mungu. Usipuuze neno la Mungu wapendwa. Twende kwa waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili. Mlango wa pili. Tusome mstari wa kwanza na wa pili. Rejetant donc toute malice et toute ruse.
Lakini kuliondokea manabii wa pili
Oh. 1 Pierre chapitre 2.
ilikuwa aya. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote
La dissimulation, l'envie et toute médisance,
na unafiki na usuda na masingizio yote,
désirez comme des enfants nouveau-nés,
kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa,
à désirer le lait spirituel et pur,
maziwa ya akili yasiyogofya,
afin que par lui, par ce lait, vous croissiez pour le salut.
ili kwa hiyo, yani kwa hiyo maziwa, mupate kuukalia wokovu.
Haleluya! Kama vile watoto wachanga wenye kuzaliwa, mtamani maziwa ya kiroho. Maziwa ni neno la Mungu. Wapendwa, wakati mtoto mchanga amezaliwa, kama ni mtoto mwanaume, mnamuona hana mandevu. Wakati analia hamtasikia sauti cha wanaume. Mkimwona mtoto mchanga analia, si nyinyi wote mtakimbia. Anazaliwa na kasauti kadogo, anazaliwa hana mandevu. Mtoto akizaliwa na mandevu, hata mganga mwenye alikuwa hapana, mganga Hata nurse ambaye alikuwa anampokea atakimbia, mtoto anazaliwa na mandevu. Lakini mandevu yake yanatoka wapi? Ni katika maziwa ya mama yake. Humu katika maziwa ndo mandevu yake iko. Sauti yake ya wanaume iko. Kama yule mtoto anakataa kunyonya atakufa na hata fikiaka kuupata mandevu. Lakini kadiri ako ananyonya ndo ako anakomaa. Kadiri ananyonya ndo anakomaa. Mama anaanza kuona mtoto wangu anaanza kukimbia. Mama anaanza kumuita mtoto ameitika. Anaanza kuwa na miaka 12, 13. Anaanza kuambia babake, "Papa." Ni kwa nini? Kwa sababu alikubali kulelewa, alikunywa maziwa ya mama, akakubali kula chakula, lakini kama anakataa atakufa na angali mtoto. Biblia inatuonya nasi kama vile watoto wachanga wenye kuzaliwa tutamani maziwa ya kiroho ili tupate kukomaa kwa ajili ya wokovu wetu. Waebrania mlango wa 10. Hébreux chapitre 10 verset 25. Na Waebrania sura ya 10 mstari wa 25. N'abandonnons pas notre assemblée
Wala tusiache kukusanyika pamoja
comme c'est la coutume de quelques-uns,
kama ilivyo desturi ya wengine,
mais exhortons-nous réciproquement.
bali tuonyane na kuzidi kufanya hivi
Ah, et cela d'autant plus que vous voyez s'approcher le jour.
wakadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Wapendwa, ninyi ambao mmefika mko tofauti na wale ambao hawakufika, kwa sababu mambo ambayo yako yanafanyika hapa yanafanyika tu ndani ya nafsi. Wewe huoni, hapana, lakini ni ndani ya nafsi yako ndio Mungu yuko anatenda kazi. Kadiri unasikia neno linakutakasa, wewe mwenyewe utashangaa kuna mambo ambayo ulikuwa unafanya zamani lakini huyafanyi tena. Huyafanyi tena. Wakati mtu anakuja anakupiga kofi, zamani kama na wewe umemrudishia, kama unamwambia utaniona na mimi sio mwepesi, lakini unashangaa mtu anakupiga kofi, utamfanya kitu, kisha nyuma ndo wewe mwenyewe unajiambia, lakini silikuwa zamani kama nini kama nini, unatuliza hizo nguvu zimeshaenda wapi? Wapendwa, neno la Mungu ni kama hama. Neno la Mungu linatuponda ponda. Hiyo mikono ya kupiga watu, neno la Mungu linaponda, hauna tena uwezo. Unakutana huna nguvu yako. Mtu anakutukana unasikia huna upako wa kumtukana, kwa sababu kuna watu ambao wana upako wa kumtukana. Anatukana mtu, unajiuliza amekwenda kwa shule ya kutukana ama. Lakini wakati neno la Mungu limekuchukua linakutengeneza, Mungu anakubadilisha.
Amen.
Ni neno la Mungu ndio linafanya hivi. Tudumu katika mafundisho ya mitume. Hapa ndo kuna baraka zetu. Kama Mungu anakupa wakati, kama Mungu anakupa fea, kuja.
Amen.
Hapa ndo kuna baraka. Hapa ndo kuna utakaso. Biblia inatuambia vile vile wakadumu katika ushirika wa kindugu, wakadumu katika upendo wa kindugu. Wapendwa, kuhusu mambo ya upendo naweza hata tena nikafanya hata miezi miwili nikihubiri kuhusu upendo, kwa maana Nabii Branham alikuwa anasema hapa sisi tuna Mungu mmoja, ni Yesu Kristo, tuna kitabu kimoja, ni Biblia, tuna sheria moja, ni upendo. Upendo ndo sheria ambayo inakuwa kwa kanisa la Mungu. Nabii Branham alikuwa anasema ni afadhali niwe na kanisa ambamo watu hawaseme kwa lugha, ambamo watu hawatabiri, ambamo watu hawaote ndoto, lakini wanapendana wao kwa wao.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema unabii zitapita, lugha zitapita, lakini upendo wao utadumu. Ni upendo kamilifu tu ndo utaingia huko.
Amen.
Na Inatuambia katika Waroma mlango wa 10, Waroma mlango wa 13, Romains chapitre 13 na mstari wa 10, wa Roma mlango wa 13 na mstari wa 10, neno la Mungu linatuambia kuhusu upendo, linatuambia l'amour ne fait point de mal au prochain.
Pendo halimfanyii jirani neno baya.
Upendo alimfanyia jirani neno mbaya. Kama ninapenda mtu sitamtendea mabaya. Kama ninapenda mtu sitamharibia jina lake. Kama ninapenda mtu sitamharibia umaarufu wake. Kama ninapenda mtu nitasema mazuri ambayo amefanya, hapana mabaya ambayo amefanya. Kwa maana wakati unatangaza mabaya ya ndugu yako unamuua. L'amour ne fait point de mal au prochain.
Pendo
Upendo haufanyie mwenzake mabaya. Na wewe unaweza kuwa ukamhesabia mtu mabaya ambayo alifanyaga zamani, na japo huyo Mungu ameshamsamehe zamani. Biblia inasema mwenye haki anaanguka mara saba na mara saba anasimama. Biblia inamuita mwenye haki.
Biblia inamuita mwenye haki.
Mwenye haki. Wewe unaweza ukamwita mwizi, unamuita mlozi, unamuita mwasherati, lakini Mungu anamuita mwenye haki.
Amen.
Anaanguka mara saba na mara saba anasimama. Na wakati Mungu amemsamehe, hata kuja kukuambia ndugu Daniel, nimesamehe mto. Hapana. Wakati Mungu anamsamehe, wokovu ni wa kipekee. Mungu anamsamehe, ameomba Mungu msamaha yeye mwenyewe, Mungu anamsamehe yeye mwenyewe. Kama wewe unaendelea kumhesabia yale maisha ya zamani, unapata hayo. Upendo haifanyie mwenzake mabaya. Neno la Mungu linatuambia kuhusu tu upendo. Wapendwa, upendo ni mada kubwa sana ambayo hatuwezi kumaliza, lakini acha tusome katika waraka wa kwanza wa Yohane. Waraka wa kwanza wa Yohane tunasoma mlango wa 3 na mstari wa 17 na 18. 1 Jean chapitre 3 verset 17 à 18. Si quelqu'un possède les biens du monde
Lakini mtu akiwa na mali ya dunia,
et que voyant son frère dans le besoin,
kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji,
il lui ferme ses entrailles,
akamzuilia huruma zake,
comment l'amour de Dieu demeure-t-il en lui?
je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
Mungu amekupa mali ya dunia. Unamuona ndugu yako iko muhitaji, lakini unakataa kumsikilia huruma. Biblia inatuuliza namna gani utasema kama upendo wa Mungu uko ndani mwako? Namna gani? 18. Petits enfants,
Watoto wadogo,
n'aimons pas en parole et avec la langue,
tusipende kwa neno wala kwa ulimi.
mais en action et avec vérité. Kabisa ndugu yangu nakupenda. Biblia inasema tupendane kwa matendo. Tumeshasema hapa, ninajua kwa sababu kuna wapendwa ambao waliniambia kama ilikuwa jambo nzuri kabisa. Siku moja hapa tukasema kusiwe mtu ambaye atatoka, kwa maana utajua kama mwenzako ana shida namna gani, utamsaidia mwenzako namna gani ajapo hujua hata na jina lake. Siku moja hapa mzee kukua, tukasema kusiwe mtu ambaye atatoroka, sisi wote tusimame hapo nje, kila mmoja amsalimu mwenzake na mwambie jina lake. Ilikuwa vizuri kwa maana leo sasa sote kila mmoja anajua jina la mwingine. Na ni wakati unamjua mtu ndio unaweza kumkaribia naye, kwa sababu mnafahamiana, anakueleza na shida yake na unamsaidia. Hiyo ni vizuri. Biblia inatuambia tusipendane tu kwa midomo, lakini tupendane kwa matendo. Kwa matendo, wapendwa. Biblia inasema alama ili watu wajue ya kwamba sisi ni wanafunzi wa Yesu, si wakati tunatembea na Biblia kwa mikono, hapana. Wanadamu wa ulimwengu watajua ya kuwa ninyi. Acha tukasome Yohana Injili mlango wa 13 nawaza. Yohana Injili mlango wa 13 na mstari wa 33, 35. Jean chapitre 13 verset 35.
À ceci tous connaîtront que vous êtes mes disciples
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu,
si vous avez de l'amour les uns pour les autres.
ikiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Wapendwa, sheria tunayo ni upendo. Nabii wetu aliambiwa ya kwamba ni upendo kamilifu tu ndo utaingia mbinguni. Watu watajua kama sisi ni wanafunzi wa Yesu wakati tunapendana wamoja kwa wengine. Wagalatia mlango wa 6. Ndugu wapendwa, wakati unamsaidia mtu, kwa sababu hapa katikati yetu wapendwa, kuna watu ambao wanashinda, kuna watu ambao wanateseka. Wakati unamsaidia mtu usizani ya kwamba umepoteza. Hapana. Wagalatia mlango wa 6 na mstari wa 9 na wa 10. Galatia chapitre 6 verset 9 à 10. Ne nous lassons pas de faire le bien,
Tena tusichoke katika kutenda mema,
car nous moissonnerons au temps convenable,
maana tutavuna kwa wakati unaofaa
si nous ne nous relâchons pas.
tusipozimia roho.
Lazima tusichoke kutenda mema, kwa maana kwa wakati unaofaa tutavuna. Manake wakati unamsaidia mtu, Biblia inasema manake unapanda, na wakati unapanda utavuna. Wapendwa, mtu ambaye amepanda mbegu moja ya maharagwe, wakati anavuna hatavuna mbegu moja tu, atavuna nyingi. Wewe unaweza ukamsaidia mtu na kidogo, lakini wakati Mungu anakulipa anakupa nyingi. Mstari wa 10, ainsi donc, pendant que nous en avons l'occasion,
Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi,
pratiquons le bien envers tous
na tuwatendee watu wote mema,
et surtout envers les frères en la foi.
na hasa jamaa ya waaminio.
Kiswahili tena inasema vizuri zaidi, inawaita jamaa, familia.
Amen.
Wakati tumemwamini Yesu, sote ni familia moja. Wakati tunamwamini Yesu, kabila hazina nafasi katikati yetu, mataifa hayana nafasi katikati yetu. Oh, mimi Mkongo, mimi Mkenya. Hapana, hili si kanisa la Wakongo, hili si kanisa la Wakenya, hili ni kanisa la Yesu Kristo.
Amen.
Sisi sote ambao tumemwamini Yesu tuko jamaa moja. Wakati ndugu yangu ako katika shida, sitaanza uliza kwanza ni kabila gani. Kwani ni Mkristo, ninamsaidia kama vile ndugu yangu. Zaidi sana kwa jamaa la waamini, kwa sababu wapendwa, watu wa jamaa zetu za mwili, kuna mtu ambaye unaweza ukamupa hata sijui ngapi, unaweza ukamupa hata shilingi 10,000, wakati anaona anasema na hiyo mali yote ambayo anayo, utu tu ndo ananipa hiyo hiyo. Lakini kuna mtu hapa ukimpa tu shilingi 100 tu atalala usiku wote ako na kuombea, nasema Mungu bariki huyo ndugu, Mungu bariki huyo dada, amenitoa mbali, nilikuwa natafuta lala njaa, lakini amenitoa. Shilingi 100 tu. Na japo hiyo wa jamaa zetu wa mwili wanazaniaga ya kwamba ni haki yao. Ukishamupa anajua kama ni haki yake, unamupa, anakuambia utu aka. Na kuna mtu hapa Mkristo unampa shilingi 100, anakuombea usiku na mchana, anapiga magoti, anasema Mungu bariki huyo dada, Mungu bariki huyo ndugu. Zaidi sana kwa wale wa ndugu wa imani. Mathayo mlango wa 10 mstari wa 42. Matthieu chapitre 10 verset 42. Mathayo mlango wa 10 42.
Et quiconque donnera seulement un verre d'eau froide.
Na mtu awaye yoyote atakayemnywesha mmoja wapo wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi.
Yesu anasema na uhakika, haseme soda, haseme chai, hapana, haseme kahawa, hapana. Wakati tu unamnywesha mtu maji ya baridi, kikombe kimoja. Yesu, unajua Yesu ndo Mungu,
Amen.
na yeye kama vile Mungu juu yake hakuna mwingine. Sasa namna ya Mungu ya kuapa, kwa sababu hakuna mwingine juu yake, ndo anasema kweli kweli nawaambia.
Amen.
Manabii wa ambao walikuwa wanakuja katika Agano la Kale walikuwa wanasema hivi asema Bwana. Lakini Yesu yeye wakati anakuja, hata kama anaitwa nabii, lakini yeye ako tofauti ya manabii wengine. Manabii wengine walikuwa wanasema hivi asema Bwana. Sasa Bwana mwenyewe amekuja. Yeye anasema tena hivi asema Bwana, kwa maana ni yeye. Unasema kweli kweli ninawaambia.
Amen.
Nasema je vous le dis en vérité, il ne perdra point sa récompense.
Amen. Kwa kuwa ni mwanafunzi, nawaambia, haitapotea kamwe thawabu yake.
Haleluya. Biblia inasema unampa kwa kuwa ni nani? Ni mwanafunzi wa Yesu. Humpi kwa kuwa ni wa kabila yako, hapana. Wakati unamsaidia mtu kwa sababu ni wa kabila yako, hiyo haina malipo. Kwa sababu unamsaidia mtu, kama unamsaidia mtu kwa sababu mnasema lugha moja, haina malipo. Lakini kama unamsaidia kwa sababu ni mwanafunzi wa Yesu, Biblia inasema hutapoteza malipo yako.
Amen.
Kuna malipo wapendwa, wakati tunawasaidia watu. Wakati nilikuja katika hiyo box hapo, hiyo kulikuwa unga hapo ambapo watu mwenye ana njaa tulikuwa tunamsaidia na unga, lakini kumepita wakati fulani hivi tunakosa pesa ya kununua unga. Lakini kama mtu anaweza akasema acha mimi ninunue hata unga, ninunue hata kilo 2 ili mtu ambaye atakuwa na njaa asaidiwe, si ni jambo nzuri? Ni jambo nzuri. Mungu anapenda hivyo. Mungu anapenda hivyo wapendwa. Ni hivyo ndio tunaweza kumpendeza Mungu. Katika Mithali mlango wa 19 na mstari wa 17, Proverbe 19 verset 17. Acha tusome. Hata kama saa zetu zimekwisha, acha tusome Mithali mlango wa 19 na mstari wa 17, Proverbe 19 verset 17. Celui qui a pitié du pauvre prête à l'Éternel.
Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana,
Wakati unamhurumia maskini, unamkopesha Bwana. Kisha Biblia inasema qui lui rendra selon son œuvre.
naye atamlipa kwa tendo lake njema.
Wakati unamsaidia maskini unamkopesha Mungu, na Mungu atakulipa kufuatana na tendo lako njema.
Amen.
Kuna malipo, kuna heri nyingi kutoa kuliko kupokea. Biblia inasema, tungesema mambo mengi kuhusu upendo, lakini yale machache Roho Mtakatifu aendelee kuwafundisha zaidi. Biblia inasema wakadumu vile vile katika maombi. Wapendwa, Mkristo pasipo maombi hakuwagi katika Biblia. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anaomba. Sasa wewe ni nani ili ukatae maombi? Wewe ni nani? Kuna siku moja hapa tulifika kwa maombi watu 7, nikafurahi hata nikaita mzee nikamwambia tulikuwa watu 7. Kumbe ilikuwa tu hiyo siku moja watu wote wakakimbia, wakatuachia maombi sasa watu 3. Hapana.
Maombi ni yetu sisi wote, sisi sote tunahusika. Na Branham anasema ya kwamba Mkristo anategemeza kanisa lake kwa njia tatu: kwa uwepo wake. Wakati unakuja kwa kanisa kusikia neno, kumbuka siku moja nilifanya kitu ambacho hakimpendeze Mungu. Wakati ninafika kanisani ukasema yale yale ambayo nilifanya, nikajiuliza huyu nani amemwambia kile ambacho nilifanya? Yale mambo yanafika ni wakati mnachukua muda wa kuombea watumishi wa Mungu. Mungu tusaidie, wakati tunakuja kwa kanisa, wewe ndo utuzungumzie. Wewe ndo utuzungumzie, hapana mimi, hapana mtu, hapana mhubiri, lakini tunataka tukusikie wewe. Lakini kwa sababu mimi siwajui, sijui mahali ambapo mnakaa, sijui mahali ambapo mnashinda, sijui. Lakini inawezekanaje wakati nafika hapa nasema kuhusu maisha yako? Ni Roho Mtakatifu ambaye alikuona, yeye ndo ananipulizia, anasema sema naye, sema naye, kwa sababu Mungu anawapenda na yule ambaye Mungu anapenda anamkemea. Wakati Mungu anakukemea, maana yake anakupenda ili urudie kwa mstari. Tudumu katika maombi wapendwa. Mkristo pasipo maombi, hata kama unashindwa kufika hapa kwa kanisa, kuwa na muda nyumbani wa kumkaribia Mungu kwa maombi. Maombi ni nzuri, nzuri wapendwa. Katika dakika 5 ambazo tunabakia nazo, Biblia inatuambia vile vile wakadumu katika uoga wa Bwana. Uoga ukawashika wote. Uoga ukawashika wote. Na kwa sababu walikuwa na uoga wa Bwana, Biblia inasema ishara nyingi na maajabu yakatendeka kwa mikono ya mitume. Mnataka muone makuu na maajabu ya Mungu hapa? Mnataka muone Mungu anatenda mambo makubwa? Mujitakase tu. Muogope Mungu tu. Kuogopa Mungu, Biblia inatuambia ya kwamba kuogopa Mungu ni kuchukia mabaya. Chukia mabaya. Lakini kuna watu ambao wanatetea mabaya yao. Unaishi maisha mabaya, wakati unaonywa, una hata maandiko kwa Biblia ya kutetea mabaya yako. Mungu utakufa. Tuogope Mungu. Biblia inasema woga ulishika kila mmoja na maajabu na miujiza.